Habari, habari, habari. Naona ni siku nzuri sana leo ni Jumatano, okay? This is the best day. Nimeona leo nifundishe very important skill, kitu cha muhimu sana. Niseme ni skill, lakini ni ipo based in discipline. Ni discipline, discipline. Kwa sababu biashara yetu ni biashara ya discipline. Unatakiwa watu wengi wanaanza biashara ya mtandao, network marketing, wanajoin a company, hawajui wanachokifanya, wanajihisi kama vile wamejoin kwenye something ambacho ni part time, kitu ambacho hutakiwi kujifunza chochote, hutakiwi kusoma chochote, hutakiwi, yani unatakiwa ufanye fanye tu basi hela zitakuja. Okay, na wapo wengine wanaamini kabisa kwamba ukiingia unajoin watu wawili tu au watu watano tu, alafu hela zinaanza kuingia nyingi. Huo ni mtazamo ambao watu wengi wanao, lakini vile vile huo ni mtazamo ambao watu wengi ambao wanafanya network marketing pamoja na wewe ambaye unanisikiza hivi leo, ndio unaowaambia hao watu wapya au wateja wako. Unamfanya mtu aingie katika biashara kwa sababu labda umemwambia utamwekea watu, kwa sababu labda unamwambia kwamba huku bidhaa huna haja ya kuhangaika kuuza, au hamna kuuza tu bidhaa, huku bidhaa zitajiuza zenyewe. Okay? Huna hata haja ya kuhangaika, unaweka watu wawili unatulia, au wewe unaweka watu watano tu unatulia. Okay? Lakini mtu anaingia katika biashara leo, akishaingia unamuingiza katika biashara, baadaye anagundua kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya, unatakiwa utafute wateja wapya, unatakiwa ujitume, unatakiwa usome vitabu, unatakiwa ujifunze njia za kupiga simu, unatakiwa uongee na watu ambao ni strangers, watu ambao huwajui, uwaambie kuhusu faida za bidhaa zako au fursa ya biashara au faida za huduma ulionayo. Kwa hiyo watu wanaona kama vile profession yetu hii ni profession ya kubahatisha, watu sisi ni waongo, okay? Hawahisi kama hii ni biashara. Okay? Sasa wewe nataka nikwambie leo kwamba wewe ambaye networker unawaambia watu kule nje kwamba hii biashara haitakiwi discipline yoyote, unaingia tu unafanya fanya tu juu, alafu ghafla unaanza kuingiza hela. Kwanza unawadanganya hao watu, kitu cha kwanza unawadanganya. Kitu cha pili ni kwamba unafanya sisi ambao ni professional tuonekana kama vile unafanya network, yani industry nzima au tasnia nzima ya biashara mtandao ionekane ni uzushi fulani au ni kubabaisha au ni kubahatisha, wakati si kweli. Maanake hii ni professional kama profession nyingine. Madaktari wanachukua miaka 5 kusoma au miaka 10 kusoma, baadaye wanakuja kulipwa mishahara ambayo hawafurahii. Wanasheria the same. Walimu wanasoma miaka 3 mfululizo, okay? Lakini wanakuja kupata hela ambazo hawapati, ambazo hawafurahii na kazi zao hawazifurahii. Okay? Sasa leo mtu ana join network marketing, anafanya miaka 2 au mwaka mmoja, anaingiza hela ambazo madaktari hawajawahi hawatoingiza hata kama akifanya kazi miaka yote. Anaingiza, anapata lifestyle ambayo mtu wa kawaida ambaye anafanya katika njia nyingine za kuingiza kipato kule nje kazini hawezi kupata. Maanake professional kama hiyo inabidi mtu awe serious zaidi, afanye kazi zaidi, awe na discipline zaidi. Maanake anatakiwa ajifunze zaidi, asome vitabu, awe positive, ajifunze jinsi ya kucommunicate, ajifunze jinsi ya kusell, ajifunze jinsi ya kumotivate team, ajifunze jinsi ya kujenga team. Inabidi useti that hizo useti hizo umwambie mapema hayo mambo mtu mapema kabla haja join, ajue kwamba kuna kazi za kufanya huku ndani. Sasa unapoenda kule nje unawaambia tu watu kwamba huku hamna kuuza, huku hamna kufanya, una join tu watu wawili, baadaye lazima inaingia. Hii ni biashara. Network marketing ni biashara. Network marketing ni biashara kama biashara nyingine. Okay? Unalipwa pale ambapo mtu anaanza biashara, amenunua bidhaa. Lakini vile unalipwa pale mtu ambapo mteja ananunua bidhaa. Okay? Kwa mtu mwenye team ambayo bidhaa zina move sana, watu wana join kwa speed, huyo mtu anaingiza hela na kupata watu wa join, maana yake wamenunua bidhaa au huduma fulani. Lakini vile vile timu ya watu ambao wana wateja wengi, hiyo ndio wanaingiza hela. Wateja unawapata wapi? Katika biashara yoyote ambayo imefanikiwa huko duniani, yoyote ambayo imefanikiwa jamani, ni biashara ambayo ina wateja na watu kila siku wananunua bidhaa. Kila siku tunanunua vocha za simu, kila siku tunanunua maji ya Azam, kila siku tunanunua huduma yoyote kule nje tunanunua kila siku, na kila siku watu wanatafuta wateja wapya, na kila siku wanatangaza mbinu mpya za kuingiza biashara, za kuingiza wateja. Sasa kwa nini leo mtu kwenye network marketing ndio umwambie huyu mtu kwamba kazi yake ni kuingiza tu watu wawili tu, apate wateja wawili tu? Hiyo ni biashara gani? Hakuna biashara kama hiyo. Kwa hiyo nataka uwafundishe watu mapema kwamba hii biashara inahitaji discipline. Hii biashara inatakiwa mtu kujituma. Hii biashara inatakiwa mtu kusoma vitabu. Anabidi awe uncomfortable.
To do to be awe comfortable to be uncomfortable. Okay? Na siku zote mtu anayefanikiwa sana katika biashara yote kule nje ni mtu ambaye anatafuta wateja wapya kila siku. Ni mtu ambaye anajenga team, anafanya networking na watu wengine, ndio anafanikiwa sana, tunamuita ni tajiri au mtu yeyote, tunamuita ndio superstar. Kwa hiyo jamani, network marketing, networkers, okay? Tuifanye profession yetu iwe na heshima, tuambie watu ukweli kule nje. Tusiende kuwadanganya watu. Mimi nasikitika sana ninapokutana na watu wananiambia kwamba nilijoin kampuni fulani, nikaambiwa nijoin watu wawili tu. Nikajoin watu wawili au nikajoin alafu hamna hela. Nililipa hela yangu sikuona hela. Lakini vile vile mimi niliingia kwenye kampuni nikaambiwa kwamba huko hamna kuuza, bidhaa zinajiuza zenyewe. Okay? Sasa naona nashangaa sasa hivi sasa kuna kazi hii, biashara yenu ni ngumu sana. Okay? Biashara yote ni ngumu kule nje. Biashara yote ni ngumu. Labda biashara ambayo itakusababisha upate hela ya kula ya kawaida, usiwe superstar, usiwe una hela, usinunue magari ya kifahari, usiende safari za kifahari. Lakini biashara yoyote ambayo itakufanya wewe uingize hela nyingi, biashara yoyote itakayokufanya wewe uwe superstar, biashara yoyote itakayokufanya wewe uwapeleke watu wako shule za kifahari, uende safari tofauti tofauti huko nje, biashara yote itakufanya wewe uingize milioni 200, milioni 100. Okay? Hiyo ni biashara ambayo itakuwa ni ngumu obvious, itakuwa serious. Kwa hiyo biashara yetu hii unatakiwa uwe serious kama biashara nyingine kule nje. Mtu ambaye hayupo serious huku ni kazi kufanikiwa. Lakini vile vile wewe networker leo waambie watu ukweli kwamba biashara yetu inatakiwa ujitume. Inatakiwa kujituma na kufanya kazi. Nadhani leo nimekuwa mkali kidogo. Kama umependa nilichokiongea hapo, unaweza uka comment, ukasema kilicho kwenye akili yako, ukaniambia hapo chini. Lakini vile vile ukitaka kuwasiliana na mie ni vyema zaidi kunitumia email. Email yangu ni Mwijage Harry, Harry ni H A R R Y, mwijagehari@gmail.com. Lakini my WhatsApp number ni 0713918368, 0713918368. Asante kwa mara nyingine tena, Harry Mwijage.